Sasa kukatia madem pia ni biz kwa wasanii.
Ati kukatia mademu ni?
Usherati pia ni biz kwa wasanii. Ndo maana
Wewe acha bana. Halo halo. Kama jana kama leo na hata kesho. Hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hapa ni nyumbani kwa wasanii na hii ni sauti ya sanaa. Hapa ndio tunazungumzia issue za usanii. Tunazungumzia wasanii ambao ni ibuka, wenye washafika level ya wastani kwenye game na wenye washa make it, wenye wako top kwenye game. Na hii leo kwenye set ni Double B Jose. Yes, na niko na mgeni. Mgeni mwenyewe nani?
yeah.
Dida.
Hello, hello.
Dida.
Yo yo.
Dida Wa Bunyala. Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Shukran jo.
Yao, kweli.
Ah, niko poa.
Hebu eleza mtazamaji wewe ni nani?
Dida ni msanii. Dida ni msanii anafanya poa. Dida ni msee ameanza music though si kitambo sana. So mi ni kioo cha jamii yenye wasee wanafaa wafollow sana. Yaani kaa kuna msanii mafans wanafaa wafollow sana ni mimi, you know. Yeah, juu vitu ni moto moto, unaona.
Yeah. So Dida, unadu jona gani ya music?
Nafanya dancehall. Yeah, nafanya
Dancehall kulingana na venye mziki iko. Ni mziki iko na competition. Unaleta nini mpya kwa industry?
competition But acha niseme mostly wasanii hapa Kenya wasanii wanafanya dancehall si wengi sana. Huko Kenya si naona wasee wamebase sana na pengine mapenzi, wamebase sana na Arbantone sana. Sa Arbantone ndo sana, unaona. Alafu Kenya wamebase na trendings. Yeah, wanangoja msee fulani atoe trendings ndo. Lakini saa mi siko kwa trendings, unaona. Yeah, mi najaribu kuleta da message fulani kitu tu ya, yeah.
Yeah.
Though wasee watajibamba nayo, lakini by the end inaleta idea.
Okay.
Yeah.
Dancehall ni mziki sana sana inapendwa na Gen Z na millennials kiasi, na wale wa nyuma sasa, ile generation ya nyuma mabuda sasa, au naweka wapi bana?
Yeah. Kujibamba mwenyewe. Mabuda anapenda kujibamba mzee.
Yeah.
Mabuda wanapenda tu kujibamba. Alafu unajua mtu kama mzae haezi sikiza Arbantone. Juu Arbantone ni kitu imeanza I think last year ama last year but one, unaona. Lakini dancehall imekuwa, unaona. Ni kama useme unaimba rumba. Unaona? Rumba Gen Z watasikiza juu we ni Gen Z, unaona. Na bado wazee watasikiza juu hiyo ni genre imekuwa ya kitambo sana, unaona. So una balance.
Kweli kweli kweli.
Ndio maana nimesema msanii lazima ukuwe creative, unaona. Lazima ufikirie sana. Yeah.
Yeah, iko sawa. Kuna mziki inakuja, kuna zenye umeshapanga kutoa maybe leo, kesho, kesho kutwa, ama uko kwa break. Unajua pia break muhimu kwa music.
Break pengine tufike mbinguni mzee.
Eh, kupiga kupiga. Hebu tueleze sasa, kuna vitu zinakuja ama?
Yeah. Unajua hata sahi so actually kuna doba ina come next week. Yeah, kuna doba nafaa tuachilie next week na ni genge mzee.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Mi nafanya ile design msa haizi ni predict ati Dida anataka kufanya hii, hapana. Mi nafanya ile kitu huwezi fikiria, unaona.
Yeah.
Si ati venye nimeimba hii doba yaani unaweza predict ati sasa next I think Dida atafanya hii doba. Yaani huwezi hiyo venye unafikiria hivi na mi sana mi niko nje, unaona.
Wewe uko nje yani. Like tuseme msee kama anataka anasema, "Hey, Dida alifanya mapenzi akingoja tena ngoma ingine ya mapenzi." Ai, wewe uko kigangster sasa hii style.
Natoa ingine tena yenye. Sasa ndio niko gangster yani.
Mr. Unpredictable.
Jo, muhimu yani. Huwezi ni rada.
Wa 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 wa. Yeah, yenyewe inakubalika, ni vizuri kuwa unique kwa industry.
Jo.
Alafu sasa ndo inakuwa wewe tu ni Dida.
Ndo.
Ni Dida wa Bunyala tu yani kivyake tu.
Yaani wasee wakufollow. Yaani wasee yaani msee unapea msee pressure ile design. Yaani akienda kulala anafikiria huyu msee anaweza fanya nini.
Yeah.
Nikilala huyu msee yaani unampea pressure kukufuatilia sana.
Yeah.
Lakini unajua sasa Ukibaki, hey, mi ni hii design, unaona.
Mhm.
Yaani msee anajua, ah, acha tu nilale, si huyu hatatoa hii doba.
Yeah.
Yeah, so unafaa umpatie kazi.
Kweli. Na sasa hii mziki venye unaifanya, unataka kuifanya ama we unaifanya ikiwa ni full time ama unaifanya tu kama part time? Kuna kitu kingine unafanya tofauti na muziki?
Yeah. Yeah, lazima. Unajua mziki inataka investment.
Yeah.
Yeah, mziki kando na kujibamba pia inafika. Yeah, zenye zina hata ikitoa na pia uko na hufai kuidependia sana.
Yeah.
Mziki ni
So we ni muda kidogo kwa music, muda mwingi kwa biashara ama namna gani?
mzee ka kuna mtu halali ni mimi.
Mhm.
Yaani mi silali mzee. Yaani mi silali. Yaani inafikanga time mpaka najiuliza huyu sasa nina. Huyu ni mimi kweli yani.
Nini kinafanya mpaka usilale?
Hey mzee, sasa si unajua mchana unakimbizana na hii.
Mhm.
Unaona? Inafika sasa usiku unafua, so mostly mi studio session huwa napiga usiku, unaona.
Mhm. Yeah.
Ya so usiku yote niko recordings.
Mhm.
Ya inafika siku fulani mali pengine Sunday unafaa upumzike, uko kwa shoot.
Mm. Yeah.
Unaona? So hiyo usiku pia ushapata pengine unataka ukuwe interview, unaona?
Mm. Mhm.
Yaani time ya kulala hulali, inafika time mpaka unaona?
Yeah. Eh, mwili bwana si inahitaji kupumzika, fatigue zitakumaliza sasa, alafu sasa uachane na hii story ya kukimbizana mambo na muziki.
Ah, si. So inabidi huwezi kimbiza, unaweza kimbiza ndege wawili, unajua kuna wale ndege huenda, lakini huwezi kimbiza watatu.
Mhm. Mm. Mm. Kweli.
So inabidi nikimbize mziki, yaani nitafute do.
Mhm.
So inabidi kuna kitu moja sasa naifinya, unaona.
Yeah.
So mambo na sijui mambo na mapenzi hiyo sasa inabidi naikanyagia, unaona.
Mhm.
Sasa hiyo siingilii sana.
Ah, mambo na mapenzi unafinyilia chini, unakanyagia.
Sasa mzee, si unaona venye nimekuambia bro.
Mhm.
Mchana niko kwa kazi ya wenyewe, si ndio na hustle.
Yeah.
Usiku niko studio. Sunday niko mambo zangu, unaona. So unajua nikianza unajua mademu wanakuanga mavisirani tu fulani, unaona. Ile design huko biashara zako, ye anafikiria tu, sasa huyu ananicheat. Sijui, unaona.
Mm.
So inabidi ndio sasa usipatie mtoto wenyewe pressure. Unaona tu wewe sasa wewe ujipe tu pressure wewe mwenyewe. Unaona?
Hey, bwana, hebu nipeleke mzuri hapo. Wewe hautaki issue na mapenzi kwa sababu hauna time ama ni hao watu nisumbua?
Sasa hizo unajua, yaani madem, kitu ya kwanza unajua dem ni mtu anapenda time sana, akue na mtu anapenda, unaona.
Yeah, kweli.
Yeah, alafu dem anapenda tu surprise nini.
Yeah.
So unaona mimi hiyo time pengine nataka mwende mchill chill mahali, so unapata msee kama mimi bro.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa hiyo time mi naitaka, unaona, nataka hiyo time. The same pia nataka do. Unaona juu unajua hatuwezi enda Naivasha kaa hatuna do.
Kweli.
Unaona? Nataka do mingi, unaona.
Yeah.
Na pia hata kama niko nayo hatuwezi enda juu sina hiyo time ya kuenda, unaona.
Hey, nakupata.
Sasa unaona. Tuna overwork, eh.
Hey, man, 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 man. Na uko na nia ya kuja kutafuta maybe in the near future?
Mzee. Hiyo ni kitu, unajua hiyo ni nature bro.
Mm.
Kuna vitu huwezi nini nazo ni nature.
Mm.
Ka kuna vitu huwezi fight nazo sana ni nature.
Mm.
Yeah, so kuna tu time hata wewe mwenyewe ka ufeel inakwambia na yenyewe sahi nafaa nitafute, nafaa nitafute.
Mm. Mm.
So inabidi unajua ukishaanza kufeel unafaa utafute, inamaanisha ushaanza kupumzika kiasi. So umework mpaka sasa unaanza sasa unapatanga pengine sasa ushaanza kupata zile vitu ulikuwa unatafuta.
Kweli. Mm.
Unaona, so unaona sasa naweza rest kiasi, wacha ni so unaanza kufikiria tena, unaona. Unajua akili, unajua kunini, kuoverwork ni akili.
Mm.
So akili isipokuweka mahali fulani huwezi fikiria hiyo kitu.
Mm. Yeah.
So ni ile akili ifikirie ndio saa ikutume, unaona.
Mm. Yeah.
Yeah.
So unatafuta sana usiku na mchana na ishafika kwa mfuko.
Huoni tunang'ara mzee.
Swali yangu moja tu.
Yeah.
Na mi hupiga wasanii challenge.
Na inafaa hiyo.
Eh, Yenye imeshafika kwa mfuko sasa nazungumzia mapato. We udu nini na mapato yako?
Huwa naongeza kufanya kitu most nataka. So as in kama okay, acha niseme hivi, pengine last project pengine ilinikula, yani acha niseme tu kama mwana biashara, unaona. Unajua unaweza anza biz na dhao, si ndio? Ikupe dhao mbili. Unajua utaeka punch kwa mfuko, kwa hiyo punch ya hiyo profit utatoa punch, alafu sasa unaongeza stock ya 15.
Una increase sasa stock.
Sasa so pengine acha niongelee muziki. So pengine last project ilinikula pengine 60K. So na imeleta, so nitaongeza niende 70, 80.
Yeah.
Unajua pia uzuri wa kitu ndio inajiuza.
Yeah. So tuzungumzie hapo kwa muziki sasa. Muziki yenye unapiga saa hii imeanza kukuletea mapato?
Mzee, ni kama kuona mtu ameng'ara unamuuliza umebuy nguo kweli. So inaingiza bro.
Yeah. Na hii muziki ama hii sanaa ikikuja ikatike, what? Hakuna sanaa tena. Utapatikana wapi? Unarudi Bunyala ama utashikwa na depression kama Desagu?
Mzee, ni kama msana kuuliza sahi Mungu akukatie hewa. Sahi Mungu akukatie hewa utaenda wapi? Sahi acha nikuulize hivyo. Sahi Mungu aseme tu sasa Double B haupumui.
Ndio si umeisha tu.
Sasa si ndio hivyo.
So inamaanisha like we una depend kwa hii music, na in case ikatike we ni Bunyala, break ya kwanza itakuwa ni Bunyala.
Asi sana. Si, okay. Venye nimesema mwanzo, mi bado ni hustler.
Yeah.
Yeah, so mziki bado na kwa hiyo do inanipea, bado naipea.
Yeah.
Unaona, na bado naiongezea, unaona. So na invest.
So we mambo na depression kama vile Desagu tulimuona juzi juzi hapa hivi mpaka akapelekwa rehab, we hizo yuko hapo.
Unajua mimi kama kuna kitu siwezi fanya kwa hii dunia ni kusaidia msee amekuwa depressed kwa vitu fulani. Yaani unajua kuna zile vitu siwezi tajia msanii, but kuna ile msee like ati msee ni mlevi sana nini, sasa ati mimi nichange msee aende rehab. Unajua hizo mimi siwezi fanya.
Kwa nini bwana? Si unasaidia bwana. Hata mambo na Biblia inasema bwana, saidia mwenzako bwana.
Yaani unachangia ujinga kwa ujinga, unaona.
Eh.
Unajua kuna vitu, yaani kuna vitu huwezi fanya. Huwezi niambia umepata do, si ndio? Ukampiga sherehe, unapiga sherehe, unapiga sherehe. Alafu inafika time, unajua uko unapiga sherehe, hii do inaingia. Yaani hii do inatoka na huoni, hujui inaingia aje, unaona. Wewe unaona tu imeingia, acha tupige sherehe. Alafu inafika time inakatika, unakuwa mwenda wazimu juu ya depression, alafu unataka Dida akusaidie.
Hata. Wewe yuko hapo.
Hey bro, mimi siko hapo. Niko na vitu mingi za kufanya, unaona.
Napenda msimamo wako.
Jo.
Watu wafanye nini? Wa invest, sio?
Wewe invest tu.
Eh?
Unaona? Ndio maana nimesema kuna wewe fanya kitu inakusaidia, unaona. Hii ni Kenya, unaona. Yeah. Unajua kusema tusaidie, msee amekuwa depressed, tumsaidie. Unajua kuna msee mwingine anakaa mahali anaona venye, unajua sahii media ni kila kitu. So msee amekaa mahali anaona huyu msee amekuwa depressed juu amesota, so amekuwa depressed, wasee wanamchangia nini. Unajua msee anajieka tu ujinga. Anasema pia mimi acha tu nifanye hivi nikuwe wazimu nita. So mimi siko hapo.
Yeah.
Mimi pesa yangu iko na kazi mingi. Yeah.
Unaishi kwa madeni. Unajua kuna wasanii hapa Kenya wanaishi fake life mpaka inabidi wameingia kwa madeni. Oh, unaishi hiyo fake life?
Mzee mimi hata kukomboa nguo za kushoot video mimi sifanyangi. Mimi heri nipige hata kama ni doba. Mi venye najijua. Heri ni buy hata ni shoot na nguo mbili but ni zangu, unaona. Hata nirudie ni zangu. Unaona, yani ile design hakuna mtu ananidai ati na shoot Nikienda kuanguka msana kushikilia na kwambia, "Hey bro, nguo inachafuka." Unaona? Yaani mimi sipendi. Kama kuna kitu sipendi most ni stress.
Bana, kuna hii story ya fake it until you make it. Wewe unaichukulia vipi?
Hii mzee tuna fake ganji. Yaani unajua hiyo fake it until you make it haimaanishi ati yaani ni kitu okay, kufake iko sawa. Ina depend una fake nini. Unaona? Huwezi sema una fake, umeenda umechangiwa ama unakopa do kwenda Naivasha, kwenda Coast, kwenda sijui umeenda US. Yaani una fake na ujui na nini aje. As in heri ukope na ujue hii do venye nafanyia hapa hivi ina nini aje, unaona?
Itakuja kuleta ama?
Unaona hivyo.
Yeah.
Mi naweza sema pengine umenipigia, "Hey Dida, niko na shida ya 4K, unaweza nisaidia?" Na mi pengine kwa mfuko niko na 4500. So unajua juu sitaki ujue nimesota. Unajua hii ni yangu. Naweza sema, "Ah, niko hapa na 4K, acha nikuwekee." Unajua hapo nishasafisha rada. Sasa wewe utajua sina do. Na mimi nabaki na punch.
Yeah.
Unaona? Unajua hapo sibaki na depression.
Kweli.
Na juu hii punch venye nimekupea hivyo najua, si utarudisha. So hii punch acha nijue venye nacheza nayo.
Yeah.
Lakini si ati venye umeniambia hivyo sasa nikope nikutumie, unaona? So fake it until you make it ina depend.
Yeah.
Lakini kukopa madeni juu unaenda sherehe, hiyo ni ufala.
Yeah. Kuna wasanii unaona leo ako Uganda, kesho ako Tanzania,
Alafu mwisho.
anapiga sherehe na ukimuuliza yeye atakuja kuambie nilikuwa nimeenda busy.
Alafu mwisho.
So
Sasa ukati ya madem pia ni biz kwa wasanii.
ati kukatia mademu ni
Usherati pia ni biz kwa wasanii. Ndo maana unaona nimekwambia mimi huwa si nini sana.
wewe acha bana.
Si huwa siingilii kwa madem sana. Unaona? Yaani unajua once uanze unapenda, acha ni sijui nitumie jina, sijui ni mbaya, usherati. Usherati ni kitu ingine mbaya, unaona? Na kaa kuna watu mi hujua downfall ya mwanaume ya kwanza kuja kwa madem. Chanzo kuanga madem. Hawa watu mimi siwapendi.
Yeah.
Unaona? So
Yaani wewe upende tu mademu tu Eh?
bro, hawa watu wazuri lakini tena wabaya sana. Unaona?
Hapo unanichanga, hapo unanichanganya bana. Upendi, saa ingine ni wazuri.
Unajua sasa unaona leo uko sijui uko wapi, sijui kesho uko wapi, unaona? So yani mimi naona ukifika hapo mahali unaona unaweza enda hivyo, heri utafute. Ndio maana nimekwambia hapo nyuma kuna time naweza nitasema acha sasa nitafute msupa.
Si kuna ile sasa unasema hata than wa super tu unasema wacha nijipigie pole bwana.
Unaona?
Hiyo haiko kwa akili yako.
Mzee, utapiga pole mpaka sasa. Siwezi changia kusema pombe hu release stress. Hiyo ni ujinga. Mimi naona mwanaume ukiona pengine uko depressed na kuanga poa, at least uko na lapi tu yako hivyo. Uko na maji, unaona? Uko tu online, unaona?
Yeah.
So yaani ukicheza cheza na hii nini yako, yaani unaonanga tu vitu, kuna tu yaani uko tu peke yako kwa nyumba, unaona? Pengine umetoa hata tisho uko tu yaani utaona kuna tu vitu zingine kupitia online nini nini, unaona? Uko sawa.
Yeah, so Dida, hii mziki yenye unafanya uko chini ya lebo ama unajisimamia tu kimansolo?
Yeah. Yeah. Dida ni independent.
Independent.
Na ndio maana nimesema yaani najituma sana.
Yeah.
Yeah.
Na msee akikupatia issue ya maybe unasainiwa nini nini, unaichukulia vipi?
Hapa mahali nimefika. Ina depend. Lakini siwezi kimbilia. Ina depend.
Yeah.
Ina depend tu venye. Siwezi tu kimbilia ati venye nimepata hii. Mi sipendi kitu ya bure. Kitu ya kwanza.
Yeah.
Sipendi kitu ya bure, napenda ile kitu. Unajua kwa nini wasanii wengi wanaenda nini? Wanasota. Ni wanapenda. Unajua ukiwa under label, unapatanga tu do. Unaona, yani umekaa tu unapata do. Unaambiwa leo ushapangiwa kila kitu, leo unaenda CB Media. Leo tuko na event huko, unapewa tu do yako, unaona. Ujui Ujua hata ukiwa na doba una yaani unashtukia tu tunafaa tuingie studio. Ujua hata imechukua do ngapi.
Yeah.
Tunaenda shoot, ushavalishwa, unaona. So unajua, yani akili yako inalala.
Yeah, unakuwa tu zuzu.
Unakuwa tu umengoja simu bro, toka. Lakini sasa unajua kama mimi najua hii doba imenikula 40K. Nitafanya aje irudishe, unaona?
Yeah.
Na ikirudisha najua nilitumia 40K. So lazima hii 40K kwanza yenye nilifanyia wacha niiweke, unaona?
Yeah.
Yeah, so najua venye nacheza na do yangu, unaona? Yeah, so mimi pengine nipate do ni misuse si rahisi.
Hapo ni sawa.
So yo.
Dida, ni msanii gani hupendi hii Kenya?
Hizo swali. Mbona mimi naona tu wasanii wanafanya poa mzee. Mimi naona tu wasanii wanafanya poa. Mwenye sipendi achibaki kwa roho.
Eh?
Achibaki kwa roho. Wacha tu nisi
Unaogopa kumchachishia, si ndio? Lakini kuna moja.
Unajua kuna kitu inaitwa kompe.
Yeah.
Kompe inakuanga fine kwa biz. Na ukienda competition na yani kuna kwanza kwa music inafaa kuwe na unafaa kuwe na hater na competitor, si ndio? So huko nini usimuonyeshe una compete naye. Unaona? So unamchukia tu ile design. Yaani wewe mwenyewe unaona tu umemchukia lakini umchukie, unamfollow. Msee akifanya hivi, unaona huyu msee amefanya hivi, mimi nafaa nifanye kumshinda sasa, unaona?
Ni msanii gani ambaye unapenda sasa Kenya hii?
Mimi najipenda mzee.
Binafsi wewe ndio unajipenda.
Mimi naona tu mimi niko sawa.
Eh.
Wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi. Nne. Wasanii tu ni wengi.
Umeitisha collab maybe kwa kazi zako?
Kolabo nimefanya doba zangu karibu nne nimefanya kolabo.
Collab.
Nimefanya na Shy Boy, nimefanya na Mistaken, hiyo ni sizitaja. Vile inafaa nimefanya tena na Shy Boy, nikafanya na Shekina Karen. Gonge. So kolabo nimefanya sana pia.
Kwa hizi collab zote umefanya, ni gani imekufaidi sana?
Mzee. Zote zimekuwa poa na zimeenda poa, lakini Tubebu imenipea fan base. Yeah, Tubebu ni kubwa yani. Niseme tu ni kubwa, yani ni kubwa, unaona.
Yeah.
From the scratch ni kubwa tu. Yeah.
Na hawa wasanii wenye umewashirikisha kwa collab zako, umewalipa?
Yeah. Sasa unajua ni wasanii, mimi ni msanii.
Yeah.
So ni tunacheza na royalties. Yeah.
Kule top. Kule top sasa ni msanii gani ambayo unaona utapiga collab naye rahisi?
Yeah, so uko juu.
Mwenye unatamani sana upige naye collab?
Mi unajua hata wasanii nimefanya nao mostly nilikuwa tu nawajua, but though sikuwa najua kama naweza fanya nao kazi. So ni kitu inakam tu, unaona. So mi ni ule msee tukimeet kama tukimeet, si ndio? Nione pengine tuko na vibe. Tunaweza vibe pamoja, nione vibe yako na yangu zinaweza ingiana. Mi naku approach tu nakwambia tu tufanye hivi, but huwa si predict ati nataka nifanye na msee fulani nini.
Yeah.
Inaweza kudisappoint.
Collab mingi huku Kenya, wale wasanii wenye washafika top, wao ulipisha. Wewe uko tayari kulipishwa kufanya collab?
Mimi nilipe ama wao nilipe?
Wewe ulipe kufanya na collab, tuseme kama Khaligraph Jones. Khaligraph Jones ukimuitisha collab na adai umlipe, uko tayari kumlipa?
Mimi siko tayari. Unajua msanii, unajua tuko na ile ya ku appreciate na kulipa.
Yeah.
Unajua msanii akikuitisha do umlipe, inamaanisha hajiamini. Unaona? Yeye haamini ile kitu aenda kufanya, unaona? So mi siwezi fanya naye kazi kujiamini.
Yeah.
So mi niko tu hivi, lakini pia unajua mwanaume unafaa ukuwe na principles zako.
Yeah.
Si ati ukuwe tu na principle kwa nyumba ama ni kwa hata kwa business yako pia.
Kweli. Sahii kwa music industry, kwa sanaa yote, kunakuwa na challenges.
Yeah.
Sitaki uniongeleshe kuhusu finance. Challenges gani zingine umeface other than finance?
Madem bro.
Kivipi?
Yaani watu wanasumbua.
Hebu nieleze venye atasumbua.
Yaani unajua, unajua once ukuwe msanii, kitu ya kwanza, yaani kitu ya kwanza watu kuchukulia. Kwanza kando na gospel, watu wananga wasanii wa gospel ndio hukuwa wazuri. Though wajui sisi ndio wazuri kabisa. So once tu useme we ni msanii umepiga doba, inakuanga tu, hey, msanii ni msherati yani, unaona.
Washakujudge tayari.
Kama kwanza kuna hii doba nimepiga hii For Your Love. Yaani unajua unaenda mahali msanii anakuambia bro, bro ulikuwa na odem. Bro,
Challenge ingine maybe number 2.
number two kwa industry.
Yeah.
Niseme tu time.
Time as in how?
Mziki inataka time.
Yeah.
Mziki inataka time sana. Na unafaa ukuwe ready kwa kila kitu. Unaona, ukislide tu kidogo, time tu kidogo hivi moja, kuna kitu usha miss.
Okay. Kuna venye una feel kwamba hawa vijana wadogo wenye wanatoka shule wanaleta unnecessary competition kwa game?
Hao vijana. Unajua, aha. Kuna hii msemo husema kelele za chura haziwezi fanya ng'ombe ikose kunywa maji, si ndio?
Kweli kweli.
Ya, unajua legendary hukuanga legendary. Unaona, kuna ile ndio maana mi wasi unaona mimi industry yangu huwa si wave. Huwa sifanyi kitu juu nataka tu ni trend, unaona, naifanya ile ya ile pia biashara, unaona. Unajua ukifanya kitu juu ya trend, unafikanga tu time wase wanakuona kama sasa hata huna maana, unaona.
Kweli.
Na ndio maana unaona kuna hao siwezi taja. Na kuna wale wasanii wame wave last year sana.
Unataja tu kwani watakufanyia nini?
Ni kama na wa market.
Yeah.
Mimi na hawajanilipa.
Yeah.
So kuna ile design mse umetrend one year, umepiga doba hit song 1 million 1 million. This year ukikuja unapata mse kufika 10K views, inakuwa tena ngumu. Yaani inabaki sasa ni kama upcoming.
Yeah.
Hiyo sasa inaonyesha huyu mse alikuwa anaenda na wave. Unaona? So as long as unaenda na wave, watu kujanga wanakuchoka.
Yeah.
Yeah, unaona? Unajua tu mse. Ndio maana nimesema mi doba zangu huwezi predict.
Yeah.
Ati Dida atafanya hii ngoma au huwezi.
Yeah.
Unaona? Lakini once so unajua wase wakikosa kuku understand wanakufollow sana. Wanaona hii mse next anafanya nini huyu? Unaona? Lakini sasa wakizoea we ni sound tu, hii ni sound. Sana hata.
Yeah.
Yeah.
Wasanii wanakuanga wako associated na crime sana sana wale ambao ni upcoming. Kuna pahali popote wewe umefeel intimidated na issue za crime?
Mimi kijana mzuri sana. Mi ni mzuri. Mi ni mzuri. Hata nyanyangu anajua mi ni mzuri.
Na kuna wale ambao wanakuwa wanasema kwamba wasanii wote ni wavuta bangi, wasanii wote ni malaya, ni washerati. Umeencounter kitu kama hiyo?
Kitu ya kwanza acha sasa acha ni juu umefika hapo, acha nikujibu na acha nitaje msanii fulani. Acha tuvuke TZ though Poze alisema tumsupport afike huko juu. Atanisamee kiasi. Unaona TZ tuko na Harmonize na tuko na Chibu, si ndio? Unajua wasee hawakunywangi pombe. Na wasee hawavuti bangi. Lakini ukiwaona hata vida zao utaona wasee wana smoke. Lakini wa smoke. Unaona? So wasee wana wajudge So inafaa hivyo. Yaani msee ile design anakufikiria, yaani msanii hufai kuwa tu straightforward. Unaona? Unafaa upatie mafans pressure. Unaona? Ile design yani msanii fans aone kwani msee rada yake ni gani, unaona? So inafaa hivyo. Yaani unafaa uwapatie title ile lazima wakuongelee.
Kweli.
Uwapatie kichwa ngumu akuongelelee, unaona? Yeah, so mimi si mlevi sana. Mi si mlevi na mi si msherati. Mbona uniamini mzee?
Iko sawa kabisa. Dida, tukifika mwisho mwisho, mtazamaji akupate vipi kwa mitandao?
Yo. Yeah, IG ni Dida Wa Bunyala 254 Dida KE. TikTok ni Dida Wa Bunyala, YouTube Dida Wa Bunyala. Kila tu mahali.
Okay.
Kila mahali ni Dida Wa Bunyala.
Yes. Ni Dida Wa Bunyala ndani ya nyumba. Pale kwa mitandao, mpate kwa social media zote.
Yeah. Yeah.
Mpate kama Dida Wa Bunyala. Ingia pale Facebook, angalia mambo yake. Ingia pale TikTok, angalia kazi yake. Ingia pale YouTube, mpige support back pale. Pia zile vitu zenye anawachilia mpya mpya, usikose.
Yeah.
Piga kengele pale, follow mambo yake yote.
Na kama unaona interview, comment hapo hivyo hapo hapo kwa CB Media, comment collab gani unataka nifanye sana.
Ni kweli.
Yeah.
Pia vile vile usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa channel ya CB Media TV 254.
Kushare lazima.
CB Records iko ndani bado kwa ngoma safi safi. Quality iko juu, bei iko chini. Until next time, Dida Wa Bunyala.
Shukran jo.
Karibu sana na asante sana kwa kutenga muda wako kufika CB Media TV 254.
Karibu. Mimi nimefurahia kuwa hapa.
Yeah.
Haiko poa, haiko poa.
Muziki peleka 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 na peleka zaidi kabisa.
Huko juu lazima. Shukran.
Thank you.